Kipengele kinachoitwa kutambua viwango vya roho. Unajua, katika hii maisha ya hii dunia kuna kitu inaitwa viwango, na hivi vyote vimeletwa na Mungu kwa utukufu wa jina lake, na Mungu ndiye amesababisha hivi viwango kwa sisi wote, na viwango vyetu havitoshani na havitawahi toshana. Hata katika shule, unapoingia katika shule unapata wewe umeingia class 1, mwingine ako class 4, wengine wako university. Nyinyi wote mko katika shule, wengine hata wamemaliza wanatafuta kazi. Hiyo ndio maisha yalivyo. Viwango vya roho viko hivyo pia. Nimekuwa ni changamoto sana katika maisha ya wengi, hawajapata kuelewa, lakini niko hapa siku ya leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe kuhakikisha kwamba nikufundishe ili ukapate kuelewa yale ambayo Mungu anahitaji katika maisha yako. Nataka nisome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13. Hapo ndio mafundisho yetu yanatokea. Alafu nitasoma mstari wa 11 na mstari wa 12. Nasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kitoto, nilifahamu kitoto, nilifikiri kitoto. Lakini sasa maadamu mimi ni mtu mzima, mambo ya kitoto nimeyaacha. Tunachoona sasa ni kama tu sura hafifu katika kioo, lakini hapo baadaye tutaona uso kwa uso. Sasa ninajua kiasi fulani tu, lakini hapo baadaye nitayajua yote kikamilifu, kama vile Mungu alivyonijua mimi. Unasikia sasa, nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtu mtoto, nilifikiria kiutoto, nilicheza kama mtoto, nilikuwa katika hiyo kiwango. Huyu ni mtumishi anaitwa Paulo, anazungumza akasema, hapana, kuna wakati nilikuwa, sikia vile anasema nilipokuwa mtoto mchanga. Unajua katika imani unakuwa mtoto kwanza. Hata katika maisha ya hii dunia kuna mahali huwa unaanzia. Mtu hakui akizaliwa anakuwa mtu mkubwa, hapana. Unazaliwa ukiwa mtoto, unakuzwa, unatoka katika utoto, unakuja katika ujana, unakuja katika uzee. Ni viwango vya maisha. Hata shule unapoingia unaanza na primary, unaenda secondary, unaenda college, unaenda university. Hii ni viwango kila mtu anaelewa ambao ni mzuri. Sasa Paulo anasema ya kwamba sikia, nilipokuwa mtoto mchanga, hakumaanisha kwamba alikuwa mtoto mchanga wa miaka 5. Paulo anazungumzia utoto katika roho. Ndio maana nasikia Paulo anapofika mahali anahubiria watu Injili, anapata wale watu wameshapita kuwa watoto, anawaambia bado mnahitaji kunywa maziwa, mumepita hicho kiwango. Bado mnahitaji kunywa uji, sasa mumepita hicho kiwango cha uji. Tena bado mnahitaji kula chakula ambacho kiko kigumu kiasi. Paulo anawaambia hiyo tena mmepita. Yaani Paulo anaangalia watu, anajua vile viwango ambapo wanafaa kuwa sahihi, sio vile wambo ndani. Paulo anawaambia sasa nyinyi mko katika kiwango cha mifupa. Wale watu bado wanataka maziwa, wanataka uji, wanataka chakula kiasi kigumu. Lakini Paulo ameshawaangalia, ameona wamepita hapo. Akawaambia hapana ndugu, hapana dada, nyinyi mko katika kiwango cha mifupa. Unaona, inamaanisha hata katika mambo ya roho hii huwezi kuwa umeokoka miaka 5 na unawaza kama ule mtu ameokoka na miezi 8. Haiendangi hivyo wapendwa. Huwezi kuwa uko katika wokovu miaka 60, mawazo yako unawaza kama ule mtu ako katika wokovu na miaka 15. Wacha kwanza kusema ya kwamba walio mbele watarudi nyuma na walio nyuma wataenda mbele. Wacha kwanza hapo, sizungumzie hapo. Wacha kusema ya kwamba mtu anaweza okoka saa hii na mtu mwenye ameokoka miaka 15 viwango vyao vya imani vikashindana. Hiyo wachana, hiyo kwanza ni neema ya Mungu na tofauti. Nazungumzia tu ukweli katika maisha ya dunia. Unaweza zaa mtoto leo, mtoto yule amalize miaka 5 aende kwa shule, aanze kusoma, afike darasa 5 mbele, uzae mwingine, ukitarajia mwenye umezaa huyu atakuja kusoma apite ule mwenye ulizaa wa kwanza, mwenye ako mbele na darasa 5 kwa huyu wa nyuma. Unaweza fikiria hivyo? Hivyo ndivyo vitu najaribu kukufungua macho ya kwamba vile Mungu anatarajia sisi katika maisha. Kama uliokoka uko na miaka 5 katika wokovu, Mungu anatarajia wewe wakati mnawekwa pamoja na mtu wa miaka 1, miaka 3, Mungu anatarajia kwamba wewe wa miaka 5 unafaa kuwe zaidi katika viwango vya roho kuliko huyu wa miaka 3. Lakini Mungu akiona kwamba wa miaka 3 ako zaidi kukuliko, uko na shida. Hiyo ni kitu ya kwanza, uko na shida. Ni kama kuniambia uzae mtoto, wewe ni mzazi unasoma, mtoto ule akuje nyuma asome na akupite, na wewe ndio ulizaa ule mtoto. Umemzaa ukiwa class 8, mtoto yule anakuja anazaliwa, anaanza kusoma class 1, class 2, class 3, wewe bado una repeat class 8 mpaka baadaye anakuja anafika mahali anakupita. Haiwezekani. Hiyo najua haiwezekani. Sasa upande wa roho itawezekanaje? We mtu ambaye umeokoka miaka 15 bado unataka kuwaza kama huyu mtu ako na miaka 5 kwa wokovu. Hapo ndio tumekuwa na shida wapendwa. Wakristo wengi tumeangukia hapo. Ndio maana unapata katika kanisa tunakosana na watu, tunatofautiana kwa sababu kweli ukiangalia level ya mtu wa miaka 20 katika Injili, mtu mwenye amejitoa kufuata Mungu haiwezi kulinganishwa na mtu wa miaka 5. Nakwambia ukweli. Lakini siku ya leo unapata bado tuko hapo. Tuliokoka, tumebaki tu na miaka, tumebaki tu kutembea na wachungaji, tumebaki tu kuinamia watumishi wa Mungu. Sisi wenyewe hakuna mahali tunaenda. Ndio naona watu wengine wanapookoka, wanashika mafundisho, wanakuja wanatupita katika ulimwengu wa roho. Viwango vyao vya roho vinakuwa juu kuliko sisi ambao tumeokoka na tulitokoka mbele yao. Kwa sababu gani? Tuliokoka na kwa sababu hatukuwa tayari kwa haya mafundisho. Maybe wengine tuliokoka kwa sababu tulikuwa tu wagonjwa. Wakati magonjwa yetu yaliisha, tulibaki na upumbavu wetu. Wengine tuliokoka kwa sababu tulikuwa hatuko na kazi, tulitaka tu kazi. Ama wengine tuliokoka kwa sababu tulitaka tu kuoleka. Wengine tuliokoka kwa sababu tulikuwa na shida ya mahitaji na kuna mtu alikuwa anapeana vitu pale, tukasema wacha tuende tupate zile vitu tuokoke. Tofauti na mawazo ya Mungu. Paulo mwenyewe anasema nilipokuwa mtoto katika roho, hazungumzii katika mwili, katika roho. Unapokuwa mtu umeokoka, unaanzia katika roho kuwa mtoto. Kuna mahali unaanzia, utawaza kama mtoto. Ndio utaona hata kwenda kanisa utakuwa unaamushwa asubuhi, tafadhali masaa imefika kwenda kanisa, twende kanisa. Kutoa sadaka utakuwa unakumbushwa, wewe bado uko mtoto katika hiyo viwango. Unasikia? Wakati uko katika mtoto, ukienda kanisa na simu yake yenye umenunua kidogo, hii ya pesa kidogo, 30,000 ama 40,000 hii, wakihubiri injili utakuwa uko Facebook, uko Instagram, uko Twitter, uko Twitter, na simu yako watu wajua kwamba umenunua simu. Bado uko mtoto, unataka watu waone. Ukiwa mtoto utakuwa kila siku ibada ya kila Jumapili unataka kubadilisha mavazi, watu waone ya kwamba kila Sunday uko na mavazi yako mapya, mavazi mazuri. Bado uko mtoto. Unajua ukiwa mtoto utakuwa unangojewa kila siku kupigiwa simu na kutiwa moyo. Ndugu tafadhali simama katika wokovu, usianguke. Majaribu ni mengi. Kila siku nataka kutiwa moyo, kwa sababu usipotiwa moyo utavunjika. Wewe bado ni mtoto, hata kama wewe bado ni mhubiri. Ndio Paulo anasema nilipokuwa mtoto mchanga katika roho. Unajua mtu ambaye ni mtoto katika roho, kila kitu katika kanisa atakuwa tunaambiwa. Unajua hapa mahali bili ya stima tunalipanga, hapa mahali tunalipanga maji. Wewe bado ni mtoto, bado naambiwa vitu kama hizo. Unajua hapa mahali hii tunalipa rent, unajua hapa mahali tuko na yatima, tuko na masikini, tunafaa tuwapatie vyakula. Bado wewe ni mtoto. Paulo alikuwa hapo. Unajua ukiwa mtoto utakuwa kila siku ukitembea katika nyumba za watu, unasema unajua hata mchungaji ako hivi. Katika masengenyo utakuwa unaanza kukaa na vikundi vya masengenyo. Ukiwa mtoto, wale watu ambao wameokoka saa hii wamekupata, utakuwa unakaa nao. Kama wanasengenya watu, unasengenya nao. Ukiwa mtoto, wale watu kama wameokoka saa hii bado wako na tamaa ya ngono, pia utakuwa na tamaa ya ngono kama hao watu. Kama ni washerati, utakuwa bado katika usherati na hao watu. Unaelewa sasa? Kwa sababu bado uko mchanga. Ndio Paulo akasema alifanya hivyo. Alikuwa mtu Kila kitu katika injili ni kuambiwa, kila kitu ni kukumbushwa, kila kitu ndiye atiwe moyo, ndiye asonge mbele. Bado uko mtoto katika injili. Wale watu ambao wanaokoka sasa hivi wanaweza kuja ukakuwa nao katika darasa moja, unawaza we mtu umeokoka miaka 20, mtu ameokoka kuna miezi 8, unakaa naye na unawaza kama yeye, anaweza kukupatia mawaida ya hiyo miezi 8 katika wokovu, tena bado wewe bado unawaza kama yeye. Unaona? Na Mungu anataka uwaze zaidi, huyu mtu aone ya kwamba ndio ako na miezi 8. Yeye anawaza kufika hapo. Lakini wewe wa miaka 9, kuna vile Mungu anataka huyu mtu wa miezi 8 aelewe ya kwamba hapana, wokovu iko na viwango. Anataka wewe uwaze tofauti na yeye. Ukikaa chini kumfundisha naona kumbe mimi niko hapa, lakini kumbe Mungu anataka nikuwe hapa. Tena akipatana na mtu mwingine, huyo mtu wa miaka 18 akipatikana na mtu ambaye ako na miaka 20, miaka 30 katika wokovu, yeye wa miaka 18 alipokuwa akiongea na mtu wa miezi 9 ama mwaka 2, ule wa miezi 9 aliona kumbe kuna mahali nafaa kuwe, apande. Huyu wa miaka 18 pia akifika kwa mtu wa miaka 30, pia anaposikia vile huyo mtu anaongea, pia anaona kwamba pia anafaa kwenda viwango vingine. Unaelewa sasa? Hayo ndio maisha ya Mungu. Lakini sisi tumeokoka na bado tuko wachanga. Bado tunataka tukumbushwe kwa mambo ya Mungu. Tunataka tufuatiliwe. Mchungaji asipokufuatilia hautatoa sadaka. Unataka uambiwe katika hii kanisa kuna siku ya usafi, tukuje tusafishe kanisa. Unaona? Mpendwa, tuko katika utoto bado. Lakini bado tunahubiri, wengine ni mitume, wengine sisi ni manabii, wengine sisi ni maaskofu, lakini bado tuko watoto katika roho. Paulo anasema nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kitoto. Ndio utasikia hata kuongea. Unajua wakati nilikuwa naongea nikiwa na miaka 5 katika wokovu, sifai kuwa naongea hivyo nikiwa na miaka 10 na nikiwa na miaka 15 na nikiwa na miaka 20. Kuongea kwangu na vile na handle maneno inafaa kuwa tofauti sasa. Shughuli zangu vile nilikuwa nafanya wakati nilikuwa mtoto katika wokovu. Unasikia? Nilipokuwa mtoto katika wokovu, mtu angenikosea, waniambie kuja uhubiri, ningeenda kutafuta topic. Kwa sababu ya huyo mtu mmoja ninakuja kuhubiria watu 50, lakini ile topic nimeenda kutafuta ninahubiria kwa huyo mtu, nikitarget huyo mtu. Unaona? Nilikuwa mtoto that time. Lakini sasa hivi bado umetofautiana na mtu, unakuja kuhubiri kwa sababu ya injili ya watu 50 10,000, umeenda umetafuta injili ya mtu mmoja. Sasa ndio unakuja kuhubiri kwa huyo mtu. Sasa wewe unataka pia mimi sasa hivi bado nianze kufanya vitu kama hizo. Hiyo nimewaachia wale watu ambao bado ni watoto. Mtu mwenye bado ni mtoto atafanya vitu kama hizo. Mtu mwenye bado ni mtoto ataangalia vitu ambavyo vinafanyika katika kanisa. Haangalii dunia, hahubiri injili akiangalia dunia. Anaangalia yale ambayo yanatendeka katika kanisa, mahali anaabudu ama katika nchi yake. Ndiye anahubiria hizo vitu. Lakini mimi sasa kwa wokovu miaka 15 bwana, mimi ni mtu ambaye anaweza kusimama kwa madhabahu nianze kuhubiri kulingana na ile vitu ambavyo naona kwa hii kanisa, na watu 50,000, niko na watu milioni 5 dunia mzima wanataka kuhubiri injili. Sasa ninapowahubiria, nahubiria watu injili, wanafikiria nahubiria hawa ama nahubiria dunia. Mahali ni mimi nimefika, ile injili ambayo natoa, sitoi injili ya wale watu ambao niko nao katika nchi yangu, sitoi injili ambayo wale watu niko nao katika kanisa ambalo ninaabudu. Nahubiria dunia. Kila mtu ako kila kona ya dunia, akipata ile injili nahubiri inamsaidia. Lakini ukiwa mtoto utakuwa unahubiri injili ya maeneo ya mahali penye uko. Utahubiri injili ya taifa yako, utakuwa unahubiri injili ya ile kanisa. Wale watu ambao unaona kwa kanisa vile wana behave, vile wanafanya, utakuwa unahubiria hao. Kwa sababu bado hiyo ndio kiwango chako. Lakini Mungu alitutuma, nendeni duniani kote. Wewe bado unahubiri injili ya nchi yako. Dunia yote inamaanisha wakati unasimama kama sasa nikifundisha, sifai kuwa nafundisha nikifundisha Kenya kwa sababu niko Kenya. Sifai kuwa nafundisha injili ati nafundisha kwa sababu ya kanisa la Believe and Obey the Only True God lenye liko pale Kayole, lenye liko Kibera, lenye liko Dandora, lenye liko Huruma, lenye liko Western Kenya. Hapana, sihubiri hiyo kanisa, nahubiria dunia. Nendeni duniani kote, hubirieni watu injili, watakapoamini wataokolewa. Waasi wameshajilaani, si ati kuna mtu amewaroga. Sasa mimi nisimame kwa madhabahu saa hii naanza kuhubiria Kenya, naanza kuhubiria hapa Nairobi. Hiyo kiwango nimepita. Kiwango yangu sasa ni ya dunia mzima. Injili ninayotoa, mtu mwenye ako South Africa, Mtu mwenye ako Indonesia, mtu mwenye ako Sydney Australia, akiipata ile injili inamsaidia. Lakini mtoto katika injili utakuwa unahubiri injili ukiangalia juzi mmetofautiana na nani, ukiangalia ile mazingira ambayo unapitia kwa maisha. Sasa unafikiri kila mtu anapitia hayo. Wachana hiyo bwana, hubiri injili ya dunia mzima, kila mtu akiipata injili ile inamsaidia. Paulo akasema niliwaza kama mtoto, nilifikiri kama mtoto. Kuna wakati katika mambo ya dunia hii, unaona, katika mambo ya dunia hii, hata kama wewe ni mzazi umezaa mtoto, huyo utapata unaweza kucheza na huyo mtoto, lakini unapocheza na huyo mtoto akili yako haikui kama ya huyo mtoto. Wewe still wewe bado ni mtu mzima. Katika hali ya wokovu watu watakuja waokoke sahihi, wengine walishaokoka wamekaa katika wokovu, lakini tunapodili na wale watu, ninapodili na ule mtu ambaye ameokoka sahihi, sidili naye ati nimhubirie injili nifunike uongo kwa sababu huyu mtu ni mchanga ndiye aendelee kukomaa. Hapana, sifanyi hivyo, kwa sababu kuna watu wanasema mtu akiokoka sahihi hafai kuhubiriwa ukweli, huyo mtu ataanguka, atawachana na Mungu. Aliyemuokoa ni nani? Mwenye kusema tuhubirie watu ukweli ni nani? Maandiko watu hawaelewi ufunuo yake. Mungu ndiye ameokoa huyo mtu. Mungu ndiye anataka huyo mtu ajue ukweli. Alafu unakuja unaniambia ati huyo mtu ni mchanga saa hii, sasa nifunike ukweli saa hii nimhubirie injili ya uongo kwa sababu ni mchanga, ndio atakapokomaa nianze kumhubiria ukweli. Hayo ni mawazo ya kibinadamu. Hapana. Mtu yote anapookoka anaanza kuhubiriwa ukweli. Hiyo ndio kitu cha kwanza unafaa kuelewa. Ili huyu mtu anapokuwa anakuwa katika msingi wa ukweli. Lakini watu wengi wanapookoka tunaanza kuwafundisha uongo ili tuwadumishe katika maisha, wakae na sisi tukuwe na namba, ili ndio kanisa lijae. Unaona vile mahali tunaangukia. Lakini mimi sifundishi hivyo. Mtu yote hata ukiokoka saa hii, ni usherati ni mbaya, jua tu hivyo, uwizi ni mbaya. Hakuna vile nitakubembeleza ati ndio ukomae sasa ndio nikuhubirie ukweli. Hayo ni mawazo ya teolojia na mawazo ya waganga na wachawi. Nakwambia ukweli. So Paulo akasema, sikia hivi, akasema lakini sasa maadamu mimi ni mtu mzima. Unajua wewe ni mzazi my friend. Unacheza na mtoto mwenye umezaa miaka 2-3, lakini haufikirii kama huyo mtoto. Mtoto kwa hiyo kiwango yeye anafikiria hivyo, lakini wewe kama mzazi kuna vile unafikiria zaidi ya huyo mtoto. Lakini ukianza kucheza na mtoto mwenye wa miaka 5, miaka 6, miezi 8, wewe ni mzazi na akili yako bado inafikiria kama huyo mtoto, uko na shida. Ndio kuniambia wewe kama mtu pastor, bishop mzima, evangelist mzima, apostle mzima, unaanza kuwaza kama yule mtu ambaye ako na miezi 6 katika wokovu. Yule mtu ambaye anawaza bado ako katika wokovu, lakini bado masengenyo anafanya. Sasa anakupata yeye bishop mzima, mnakaa naye, mnaanza kusengenya watu. Anakupata mwinjilisti mzima mwenye unakemea damu ya usherati, tena unakaa mahali watu wanapokaa mahali wenye wameokoka wanaongelea mambo ya usherati, bado hawajakoma, wewe pia uko pale unachangia, unawaza kama wale. So wale watu wanashindwa, huyu mtu tunafikiri ni apostle, huyu mtu tunafikiri ni bishop, tunafikiri huyu mtu ni mwinjilisti. Sisi tunawaza hivi na tena yeye anawaza hata kiutoto kutuliko. Ni jambo la kushangaza, ni jambo la kushangaza. Nakwambia ukweli, ni jambo la kushangaza. Unajua wewe kama mtu ni mchungaji, hauwezi kujiweka katika level ya wale watu ambao ni wachanga, unawaza kama wao. Wanafaa kuona vile wanawaza, wewe unawaza zaidi, ili wakuje katika viwango vingine vya juu. Lakini ukiwaza kama ule mtu ambaye ameokoka na kuna miezi 9, wewe ni mchungaji umekaa kwa wokovu miaka 20, unaonaje? So huyo mtu ataona kwamba kumbe hiyo wokovu iko na mchezo. Yule mtu pia anakumbushwa kutoa sadaka, wewe pia mchungaji unakumbushwa kutoa sadaka. Wewe unaonaje? Yule mtu anaona level yako na level yake inatoshana, na huyo mtu anafaa kupanda katika viwango vya juu. Anakupata katika vikundi vya masengenyo, mnasengenya naye. Kama mnaiba katika kanisa, wewe pia unaiba. Mchungaji wa miaka 15 unaiba vitu kwa kanisa, unafanya usherati. Sasa huyo mtu atakapokuona katika ile level yako ndani, yeye anang'ang'ana awachane na wizi, awachane na usherati, awachane na ukabila, awachane na chuki. Wewe mchungaji bado uko na chuki. Huyo mtu bado ni mtoto, hajajua. Ule wewe ni mchungaji, hauwezi kusamehe watu, roho ya msamaha hauna.
Na mtu huyu ameokoka ako na miezi 9, anaona mchungaji ameshinda kusamehe mtu. Ye ako na hiyo shida ya kusamehe mtu, bado anataka kujitoa pale. Anapata kumbe sio mimi peke yangu, hata huyu mchungaji wa miaka 15 ameshinda kusamehe mtu. Unajiweka katika hiyo level na huyu mtu. Sasa huyu mtu atafikaje katika ile level ambayo anastahili akuwe? Paulo akasema nilikuwa kama mtoto, nilifikiri hivyo, nilifanya kama mtoto, lakini saa hii mimi ni mtu nini? Mzima. Sikia vile Paulo anasema bwana, hii ndio utamu ya Injili. Anasema sasa ni mtu mzima, mambo yote ya kitoto nimeyaacha. Mpendwa, saa hii siwezi kaa na ule mtu ambaye ako na miaka 10 kwa wokovu, mimi niko na miaka 20, bado anasumbukana na chuki, na tena mimi bado nikikaa naye natangaza chuki. Nakaa na mtu bado ako na miaka 5 kwa wokovu, alafu nataka nifikirie kama yeye. Vile anafikiria kama yeye ya kwamba dhambi hauwezi wacha mara moja, unawacha polepole polepole. Kama ni pombe utakuwa unakunywa ukipunguza ukipunguza, ufike mahali utawacha. Tena mimi nataka niwaze kama huyo mtu na nikubaliane naye. Sasa huyo mtu aone ya kwamba tuko katika level moja. Ni kama kuchukua profesa umepeleka katika shule ya primary class 3, alafu nataka awaze kama ule mtoto wa class 3. Hivi ndio tuko katika kanisa. Tumeokoka sisi ambao tumekaa katika wokovu. Kuna watu wametoka nyuma, lakini bado tunawaza kama hao watu. Hata wengine tunawaza nyuma zaidi hata kuliko hao watu. Mimi nakwambia ukweli. Sasa ndio nataka nikueleza kwamba sasa hii mahali tumefika, mambo ya utoto lazima tuwachane nayo. Kaa kama mtu mzima bwana. Kaa kama mwinjilisti, kama mchungaji bwana. Watu ambao wameokoka sasa hivi wanakuona wewe mchungaji vile una behave kwa klasi moja. Usherati pamoja na wale watu, wizi pamoja na wale watu, masengenyo pamoja na wale watu, ugomvi, ukabila, mambo yote ambayo unafanya kama ni usaliti katika mambo ya Injili, wewe bado unafanya kama wale watu. Na wewe ni mtumishi sasa. Wale watu wanaona tofauti gani kati ya wewe na hao watu? Kama ni kuongea lugha, mnaongea lugha moja. Hey, na unasema ati wewe ni bishop pale, ati wewe ni pastor pale. My friend, nataka niwaambie wale watu ambao mmekuwa katika wokovu kwa miaka fulani, tambua kiwango chako bwana. Wacha kukaa kama mtoto unapokaa na watoto. Wacha watoto wafikirie kama watoto. Wewe mtu mzima fikiria kama mtu mzima, wajua kwamba wewe mtu ni mzima. Ile injili nahubiri saa hii, siwezi kuhubiri injili kama ule mtu ambaye ameokoka na kuna miaka moja. Level yangu ya injili, ufunuo wangu wa injili hautalinganishwa na mtu wa miaka 5 bwana. Nikikaa na mtu wa miaka 10 na mimi mtu wa miaka 20, ninapotoa injili anafaa kuona kweli huyu jamaa ako na miaka 20 katika wokovu, kwa sababu ufunuo na vile ninatangaza injili ile inaonyesha kwamba huyu mtu amekomaa na niendelea kuimarika katika wokovu. Lakini wewe unataka mimi wa miaka 20 ninakaa na mtu wa miaka 5, vile anatoa injili yake na ile ufunuo yake ambao ni mzuri na kiwango chake cha miaka 5, tena mimi wa miaka 20 unataka nitoe hivi? Uache hiyo upumbavu my friend. Tafuta mahali ingine. Maaskofu, watumishi wa Mungu, wainjilisti, mitume, wachungaji, kaeni katika viwango vyenyu. Wachungaji wengi, watumishi wengi tumejileta katika viwango vya watu ambao wameokoka saa hii. Tunawaza kama hao. Ndio maana hata injili hii haiwezi kuenda katika viwango vingine, because tofauti ya sisi tuliokoka miaka 7 na wale ambao wameokoka miaka 3 haipo, inafanana. Hapo mahali nimetoka. Wale ambao mliniacha nikihubiri injili, mahali nilianzia, angalia injili yangu mahali mimi nimeokoka 2009. Angalia injili nimehubiri 2010, 2012, 2013, 2015. Enda katika YouTube, angalia injili nimehubiri 2017, 2018. Ingia saa hii YouTube, ingia saa hii Facebook, ingia saa hii TikTok, angalia ile injili natoa. Angalia ile ufunuo niko nayo my friend. Inamaanisha kwamba utakaposikia ile injili nahubiri saa hii na uende uangalie ile injili nihubiri 2007, utasema kweli huyu ndugu ameamua kufuata Yesu. Ni kitu kingine tofauti bwana, viwango vyangu vimeenda juu. Yeah. Nipatie miaka ingine 3. Nipatie miaka ingine 3 na hii saa hii nahubiri. Utapata tena nyingine tofauti. Viwango vya juu. My friend, niliokoka bwana. Yesu aliniokoa bure. Najua mahali nilitokea. Wewe unafikiri kuacha usherati, kuacha uzinzi, kuacha ulevi, masengenyo, kuachana uganga. Wewe unafikiri niliwacha kwa sababu nilikuwa nahitaji kitu kwa Mungu inisaidia, alafu nikishapata nienda kwa shughuli zangu nirudi kwa pombe? My friend, lazima tukue kama watu wazima.
Ni mbaya sana mzazi umezaa mtoto na mtoto anaanza kuwaza zaidi ya wewe. Ni hatari. Hiyo ni ufunuo nyingine, inawezekana, lakini hiyo ni ya siku nyingine. Lakini leo Mungu anatarajia wewe kama mzazi unafaa kuwa unawaza zaidi ya mtoto. Hivyo ndivyo vile Mungu anatarajia. Nakwambia ukweli, mchungaji, mwinjilisti, mtume, unafaa kuwaza zaidi kuliko huyu mtume wa miaka 5. Wewe mtume wa miaka 20, kama bado unawaza kama mtume wa miaka 12, na kuhurumia, iko shida. Nakwambia ukweli, iko shida. So tambua viwango vya roho katika maisha yako. Ndio mimi sahii uweze nipata ya kwamba sahii bado nafikiria kwamba kuna mtu ananiroga. Mimi ni mtu wa kuroga kweli bwana. Wewe ukifikiri mimi sahii mahali nimefika, hata unaniambia kuna mtu ananiroga bwana. Mimi nimewaambia ukweli, hakuna uchawi wowote unaweza kunifaulu ila mimi mwenyewe nijiroge. Hata unaniambia mambo ya nguvu za giza, my friend. Nguvu za giza ni mimi mwenyewe. Mahali nimefikia, my friend. Zilitokea wapi? Ndio zikaitwa nguvu za giza. Zilianzaje? Yote ni uasi. Uasi ni mtu mwenyewe. Sasa mimi ni mtu anaweza kuniambia ati majini, sijui ati kuna mtu ananitumia majini. Mimi sasa ni mtu anaweza kuniambia ati kuna mtu amechukua nyota yangu, my friend. My friend, nyota yangu. Mimi ni mtu sasa anaweza kuniambia ati nikuje nimwagie mafuta nikuwa anointed saa hii ndio nihubiri injili. Viwango mahali mimi nimefika. Mimi ni mtu unafikiria kwamba na ngoja niwekee mahali mkono ndio mtu anibariki. Ati watumishi wa Mungu aniwekee mimi mkono nibarikiwe. My friend, hapo nimeshapita. Mimi nimeshajua vile Mungu anataka ni operate. Na hapo ndio ninaoperatia. My friend, mimi sio mtu naweza sema ati kuna Freemason sijui wamechukua vitu zangu au viziko kwa hall ya Freemason, shetani sijui amekalia vitabu zangu, shetani sijui amekalia kazi yangu, ndio maana kazi yangu haiendi. Kuna watu wamechukua sijui nyota ya kazi yangu. My friend, hiyo vitu achana nayo. Shida zote katika maisha yangu zinatokana na mimi mwenyewe, wachana na mtu. Mimi saa hizi siwezi laumu mtu yeyote katika maisha hiyo, viwango nimepita. Ya kulaumu wachawi, waganga, Freemason, Illuminati, hiyo wachana nayo. Hapo nimeondoka bwana. Kila kitu katika maisha yangu, kufaulu ni mimi mwenyewe kwa kusikia sauti ya Mungu, kushindwa ni mimi mwenyewe kwa kukataa sauti ya Mungu. Muachana ati kuna mtu ananipiga vita, kuna mtu ananiroga, kuna watu wameniendea, wamechukua vitu zangu wamepeleka mahali, kuna nguvu za giza zinaniandama. Mimi ni mtu ambaye unataka kuniambia ati nguvu za giza zinaandama mimi? Waganga wa kuroga waroge tu. Mungu mwenyewe anasema mwenye anataka kuroga aendelee kuroga, wa kuiba aendelee tu kuiba. Mimi wa kuhubiri injili nimeamua nitakuwa nahubiri injili, nikijua mahali nimeanguka nirekebishe, nisonge mbele, wacha nihubiri hivyo. Wewe mwenye unahubiri injili na hautaki kurekebishwa, hiyo ni shauri yako. Lakini level yangu, viwango vyangu vya injili yangu na wewe vitakuwa tofauti. Mimi ni mtu ambaye nikishajua ukweli, nikishaanguka, sitaki kupakwa mafuta. Kama ni makosa nimefanya, niambie, nikubali, nitubu. Mimi sio mtu ambaye ati bana mahali nimefika hapa ati nabishana na ukweli. Ati mimi ni pastor, mimi ni mwinjilisti, sasa nikikosa sitaki watu wajue kwamba mimi nimekosa. Mimi ni mtu bwana, nimefika kiwango cha kwamba kunirekebisha usikuja hata na medali. Kunirekebisha niambie haya ndio makosa yangu, nitarekebisha haraka. Sio mtu akinirekebisha na fura naanza kutafuta mistari zenye vile nitaweka katika mitandao kwa kukashifu kwa vile umenikosoa. Nataka nitafute umaarufu vile nitashinda. Hapana bwana. Hiyo nilikuwa mtoto. Sasa mimi niko katika viwango vingine vya injili. Watumishi wa Mungu nawaambia, tambueni viwango vya roho. Tuache kufanya vitu kama wale watu ambao hatuelewi. So topic yangu ya siku ya leo ni ya kwamba tambua viwango vya roho. Ujue ya kwamba wewe vile uliokoka miaka 9, vile ulikuwa unafanya ukiwa na miaka 3 4, kama bado unafanya hivyo, kama bado unaomba vile ulikuwa unaomba ukiwa na miaka 2 kwa wokovu, mpendo, uko na shida. Kama vile unafanya injili saa hii vile ulikuwa ukifanya ukiwa na miaka 9 na sasa uko na miaka 10, bado tu unarudia ile ile, uko na shida. Toka mahali hapo kuja katika viwango na viwango na viwango. Ndio Paulo anasema sasa tokeni kwa maziwa, tokeni kwa uji, tokeni kwa chakula kigumu kiasi, kujeni kwa mifupa, na sio mifupa tu ya mcheza ati ile mnauma, unauma mfupa mpaka hata meno usipochunge na toka ndani.
Ndio maana saa hii ukidili na mimi katika Injili, wewe mwenye umeokoka, mimi naelewa viwango zote. Wewe kwa miaka 5, mimi niko pamoja na wewe. Miaka 10 niko pamoja na wewe. Lakini mimi sitahubiri Injili ya mimi ya miaka 20, nihubiri Injili ya mtu wa miaka 5. Hapana. Wa miaka 5 wewe hubiri yako, wa miaka 10 hubiri yako. Mwanafunzi mwenye ameenda akaishia primary hata uweza kufikiria kama mtu wa university. Mtu wa university hawezi kufikiria kama mtu wa primary. Mtu wa college hatafikiria kama mtu wa secondary. Mtu wa secondary hafikirii kama mtu wa primary. Na mtu mwenye ameenda primary hawezi kufikiria kama ule mtu hajaingia kwa shule. Huo ndio ukweli. Sasa mimi wakati unaniweka mahali, jua kwamba sitafikiria kama ule mtu wa miaka 10. Sasa niko na miaka 15 katika wokovu. Sasa siwezi kufikiria katika level ya miaka 10. Niwache. Ukiniweka mahali kuhubiri, ukiniita mahali kwa mkutano ya kuhubiri Injili, usiniite ukifikiria kwamba nitatoa Injili ya miaka 5. Hiyo nilipita, hii miaka 5 iliisha. Sasa hii natoa Injili ya miaka 17, 18, 20, naelekea hapo. So viwango vyangu vya Injili vinaenda vikipanda zaidi kwa utukufu wa Mungu. So wale ambao mmepata huu ujumbe, nimeshukuru. Kwa wale ambao mnafuatilia ujumbe huu, unapoupata, unapokubariki, peana kwa mwingine. Tuliambiwa tuende dunia mzima, na mimi hapa sihubiri Injili nikijihubiria mimi, nikihubiria wale watu ambao wamenizingira, ama nikihubiria taifa ama lile kanisa na lile ninashiriki. Hapana, ninahubiri Injili ya dunia mzima, kwa sababu hivyo ndivyo nilivyoagizwa. Kila mahali ukiwa katika dunia hii, ukipata hii Injili inakusaidia. Hivyo ndivyo nilivyoagizwa. So hapo ndio Mungu anataka tukue. Lakini nilianza kuhubiria mimi mwenyewe, nilianza kuhubiria familia yangu, nikaanza kuhubiria nchi, nikaanza kuhubiria wale watu ambao wamenizingira. So mbona hata Mungu ananipeleka viwango vingine. Sasa hii nimefika viwango vya kuhubiria dunia. Na ninafurahia sana. So wale ambao mnafuatilia Injili katika mtandao wa YouTube, channel yetu ni Believe and Obey the Only True God. Facebook mahali niko sahi ni Believe Obey. TikTok ni Believe and Obey Jesus Only. Zaidi ya yote, viwango vyako vya roho vikaendelee kupanda na Mungu akutende mema, ukawe na wakati mwema, na wote mnaopata ujumbe mkautendee mapenzi ya Mungu, na Mungu awabariki.